Bana, kama kawa kama dawa, tumekuambia kwamba tuna ugeni hapa ndani na tayari yuko hapa mdada mmoja mzuri mrembo, mawani yamewekwa kwa juu hapa, mambo ni moto. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa wewe?
Niko poa, nashukuru.
Mzuka sana.
Yes.
Karibu sana kwenye Katambunga.
Asante sana.
Kwa watu ambao labda hawakufahamu pia, wanatamani kujua kwanza wewe ni nani na unatokea wapi?
Okay. Kwa majina naitwa Stacy Philippo. Na natokea marieprints ambayo iko Masaki, ni kampuni ya is a fashion design company.
Mnashughulika na nini haswa?
Huwa tunafanya mitindo ya nguo na pia tunafanya events tofauti, lakini sana sana tumejikimu kwenye fashion.
Okay.
Yes.
Bana, tuko na mgeni wetu kama ambavyo amejitambulisha hapa, tunakwenda kupiga naye story. Tuko Jike la Tembo, yuko Mama JJ, yupo Gabi Mtanzania. Tunaanza na Jike, ndio ataanza naye bwana, kuhakikisha kwamba tunapata madini kutoka kwao, tujue nini ambacho kimesababisha waweze kuwepo kwenye Kata What?
Kata Mbuga.
Katambunga. Karibu.
Natamani kufahamu tunao wanamitindo wengi sana Tanzania, wakiwa wengine ambao wana majina, wengine ambao ndio wanachipukia.
Yes.
Kwanza tunatamani kufahamu kampuni yenu ambayo inajishughulisha na mitindo mmeanza lini, na soko la mitindo limekuwa soko gumu sasa hivi kwa sababu kila mtu anabuni, kila mtu anashona, kila mtu anauza hizo nguo.
Yes. Okay, kwanza marieprints ilianza mwaka 2020 Novemba. Tuko pale kama unafahamu Makuti, Masaki, maeneo pale. Ni kweli ulichokiongea kwamba soko limekuwa very tough, na wakati tunaanza ilikuwa unajua unaanza uko hopeful, nitafanya hivi nitafanya vile, lakini tulivyoingia, kitu cha kwanza tulichofanya tulifanya Swahili Fashion Week ambayo inakuwaga December, inakuwa hosted by Mustafa Sanali, na kupitia hiyo platform tuliona mapungufu mengi mengi sana kuliko yale ambayo tulikuwa tumeyatarajia.
Yes.
So the first thing, japokuwa tunafanya designing ambayo iko mix ya African na Western culture, yani tuko unajua kuna nguo zile mtu anakuwa anajikimu zaidi kwenye just vitenge, kanga. So sisi tunachanganya vitenge, kanga na vitu western like chiffon, lace. So tunafanya kitu kama hicho, lakini pia tulichoona kwamba jinsi ya kujitenganisha tuwe kidogo tuna utofauti, tuanzishe events ambayo itakuwa inawapa platform. Kama unavyoona nyuma yetu, hawa ni baadhi ya designers wetu pale. And I think the more tunaongea the more tutaweza kuongea. Yes, umeona more tutaweza kuongea kuhusu designers wetu na kwa nini tuko hapa.
Na tunaona sasa mahitaji.
Yes.
Kuna baadhi ya fashion houses unakuta kwamba mtu ameshajicategorize kwamba mimi niko katika aina hii ya nguo. Kwa hiyo unakuta yeye tayari ana aina ya wateja wake. Nyinyi mna aina ya wateja au mnawafikia wakina nani?
Okay, so sisi naweza nikasema lengo letu ama target market yetu ilikuwa we want to capture the fashionistas. Mtu ambaye anataka a stand out. Kwa mfano, nguo niliyovaa leo ni from marieprints, but it's not your usual shati la kitenge. Kwa hiyo tunataka kufanya kitu ambacho sawa ni kitenge, lakini style ambayo unaipata ni style ya tofauti. Kwa hiyo watu ambao wanaweza wakavaa nguo zetu ni watu ambao wanataka ku stand out, lakini still wabaki wana uafrika wao, wanataka kubaki na culture yao. So that is our target market. Yeah.
Na mamodo wenu ni wa aina gani? Kuna sababu watu wanasemaga wana mitindo bwana, asilimia nyingi lazima wewe wembamba. Nyinyi ikoje?
So sisi hiyo ni kitu mojawapo ambacho tunajaribu kupinga. Unajua hiyo mentality imetoka Western, ya? Kwa sababu vitu vingi sisi tuna adapt, tunaona okay, so fashion show, Paris Fashion Week, models zote ni size 0. But tukija kwenye uhalisia, Waafrika wangapi ni size 0? It's not true. Kwa hiyo ma models wetu ambao tunajaribu kutumia fair sizes ambazo wewe unaweza ukaona na ukatamani. Sasa kama wewe ni plus size, una umbo, umebarikiwa, yes, alafu unaona plus like size 0, utanunua? Huwezi kununua. Kwa hiyo tunajaribu pia kuleta huo utofauti kwamba models tunaowatumia sawa, kuna wale wembamba kwa sababu bado kuna petite, kuna watu bado ni wembamba, na pia tunatumia plus size ambao unaona yes, Watanzania wengi ni plus size, wengi wana maumbo. Hata akiwa mwembamba, sio skinny ya mzungu anavyokuwa, ni skinny lakini ana kashepu, ana you know. Kwa hiyo tunajaribu kupita humu ndani.
Na mna kitu gani cha tofauti ambacho kinawafanya nyinyi muweze kuonekana kwamba namba moja tofauti na watu ambao walishawahi kuwatangulia?
Okay, nashukuru kwanza kwa hilo swali kwa sababu hiyo ni sababu mojawapo kubwa kwa nini tuko hapa leo mbele yenu. Kama nilivyosema hapo awali, kampani yetu ilianza 2020, tukafanya fashion show, tukaona kuna kitu kina miss. So 2022 tukasema embu let's try ku introduce FusionFashionChallange. Okay? Ikawa kama theme yetu, tufanye fashion show yetu, wana mitindo si wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo tukasema maybe hiki kitatupa utofauti. Tukafanya, lakini bado something is missing. Like, what is it? So mwaka huu tukaja na kitu tofauti. Two things mostly. Cha kwanza, tulikuwa tunaona tatizo liko wapi kwenye fashion industry. Kwa sababu hii industry ukitoka hapo, wazazi wengi kwanza they don't take you seriously. Yaani unamwambia mtu, "I'm a fashion designer." Okay, what's your full time job? No one takes you seriously. So tukataka kusema okay fine, kuna watu ambao iko by heart. Tunawataka hao watu. Now, hawa watu wanafeli wapi? Oh, they don't have support. Fine, it's not like watu waliotutangulia hawatoi hiyo support, but just think about it. Mimi Ali Remtula namtolea wapi sasa hivi? Naanzaje? Naanzaje kuingia pale dukani kwake niseme, "Hey, can you coach me?" It's not that easy. So tukasema fine, kumbe tukiconnect hawa wabunifu wa mitindo na wale ambao wametutangulia wanaweza wakatusaidia. Now, swali likaja, je, watu wafanye hivyo tayari? Wanafanya. So how can we make it different? Sijui mmewahi kusikia kitu kinaitwa speed dating, ambayo inakuwa you go in a place, you talk to someone for 5 minutes, halafu una move to the next table, you talk to tukasema okay, unajua hata wale wakubwa wameshachoka hayo maswali, how did you get there, how did you do that? How about tufanye social networking event ambayo itakuwa tarehe 30 mwezi huu, Hamu Restaurant. Tufanye social networking event ambayo wale waliotutangulia, waliokuwa na majina, waliofika wakutane na sisi tunaoanza, sisi ambao tuna fight, unajua, kwa sababu watu wengi Yes.
Tunatafuta tobo, lazima mfight.
Ehe, umeona ni watu wengi wanakuwa na potential lakini ana give up because I don't get it. Yani naanzaje kwanza kupenetrate? So lengo letu lilikuwa basi tuanzishe kitu endelevu ambacho tutakuwa tunawa connect wale waliotangulia na wale ambao wanaingia. And it will be interesting in a couple of years kuona wale ambao wameingia leo 2023 wako wapi in 2025. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunakifanya. Na kitu cha pili, tunaanzisha a show, it will be on YouTube, ambayo itakuwa ina our designers wetu ni 12 contestants wapo in total. Hawa ni wawili kutoka katika hilo kundi ambao watakuwa wana compete kushikia ile title ya ubunifu, kwa sababu sawa tunaona a lot of competitions, lakini je, kuna competition ambayo ilikuwa inawaonyesha wabunifu wakiwa kazini, wakiwa wanashona, wanaenda kununua vitambaa, wanakata, wanatengeneza. That's what we want to show, kwa ajili tuwaonyeshe hata wale ambao wanachukulia fashion like it's not a thing. Unajua mtu anaingia dukani anasema hii si nipunguzie tu bei 20,000, mtu kashona ametumia expense gani? So we need to show that kwa watu kwamba okay, so kuna umuhimu wa hichi kitu. So hiyo naweza nikasema ni kitu kimoja ambacho
Noma sana. Mimi nimefurahi, lakini nataka niulize kitu kimoja. Unajua tumeshaangalia pia matamasha ya wabunifu mbalimbali. Lakini mara nyingi utakuta unaona zile nguo tu ambazo zishatengenezwa, lakini hawajui behind the scene kwamba zilitengenezwaje na vitu kama hivyo. Labda nyinyi mtakuja na kitu gani cha tofauti? Kwa mfano hapa nawaza. Kwa mfano labda mbunifu mmoja akawa amekuja anataka kubuni labda gauni au t-shirt au t-shirt no, shati kali au sema, lakini tuone kuanzia anavyoanza kulikata kwenye kitambaa na nini, anashona mpaka linakamilika pale, linawekwa kwenye enga bana, ndio hichi kitu anapita mbunifu. Nyinyi mmejiandaa na kitu gani cha tofauti ambacho sisi bado hatujakiona kwenye macho yetu?
Natamani nilijibu hili swali.
Nyanyua hiyo mic. Nyanyulia hiyo Mama J.
Aliwahi.
Nyanyua tu. Yep.
Mimi naitwa Naluvi Ibrahim. Mimi ni kwenye upande wa masoko pamoja na PR. Actually umeongea kwenye engo yangu, nasema nisogee kabisa nizungumzie.
Safi, safi.
Marieprints tunaonyesha userious, tuko serious kiasi gani mpaka tunafikia kwenye engo ya mtu kuhire mtu wa marketing na PR. Ina maana unaonyesha ukubwa kiasi gani vision ulionayo kwenye kitu unachokifanya.
Ni sahihi.
Sisi as our designers, sisi tumeandaa tour ya kuwapeleka kwenye viwanda vitu vinavyotengenezwa. Kama sasa hivi ninavyokuambia, next week tuna tour ya kwenda kwenye kiwanda kinachotengeneza magunia. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana kule kwenye chimbuko hilo mtu kuna sababu our designers kuna nguo hawezi kutengeneza mpaka wachukue labda viroba, kuna sometimes wanachukua mpaka chupa. Kwa hiyo yani tunaenda kuwapeleka kule wanapo kwenye material yao wanayopata kabisa.
from the beginning yanavyotengenezwa, wanaona yanavyotengenezwa na wana select kwamba okay, sisi tunahitaji tuchukue hii, tunahitaji tuchukue hiki. Kwa hiyo sisi tunawasikiliza maoni yao, alafu tunawapeleka kule sehemu ambapo tunapata hizo material.
Okay.
Kwa hiyo ili sasa isitokee mfanano ule, nguo zishatokea sana hizo huko nyuma, inafanana fanana, nguo hii imefanana hii, imefanana hii. Kwa hiyo sisi hata ukija kwenye show yetu tarehe 30 utaona vitu unique, yani ndio watu walivyo dress, utaona kabisa okay, hapa hii kitu hawa watafika sehemu fulani kwa kitu hichi unachokiona, kwa sababu ni utofauti mkubwa sana, tofauti na vitu vingine.
Kuna utofauti mkubwa yani.
Tunaangalia kwa sababu ukiangalia kwenye hii industry ya fashion, naweza kusema kwa Tanzania imeanza kabla ya comedy kuwa ile kubwa kihivyo, lakini sasa hivi tunaona baadhi ya comedian juzi nimeona wasanii wengi ikiwemo macomedian wameingia bungeni. Sisi tulitamani pia kwenye upande wa fashion at least hata wawili watatu wawepo nao, hata kama sio madesigner, hata mamisi wawepo sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tukaona okay, bado kuna room kubwa ya sisi kufanya vitu vikubwa ambavyo vikagusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo nadhani nimelijibu kiupande wa design.
Noma sana. Lakini bado nawaza na najua kabisa kwamba kwenye ubunifu unapokuwa unafanya kitu kuna mtu ambao unamkimbiza.
Ndio.
Kwa mfano kwenye mpira wa miguu tunafahamu kwamba goli 16 za Mayele, baada ya kufunga Saido goli 5 akawa na goli 15 kwa 16, mbio zikaanza kwamba Saido anamkimbiza Mayele.
Ndio. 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 Ndio.
Nyinyi mnamkimbiza nani kwenye ubunifu ili kufikia mafanikio?
Sisi kwa upande wetu siwezi kusema direct tunamkimbiza nani, kwa sababu sisi tuna own race, yani tuna kama nilivyokuonyesha kwamba tuna mbio zetu wenyewe, kwamba sisi tunakuja kiutofauti. Kwa hiyo sasa kiutofauti wetu competitors wapo, lakini hatuwezi kusema direct kwamba tunamkimbiza fulani au tunafanya, kwa sababu sidhani kama sisi tunachokifanya ukija kwenye show zetu utaona na show nyingine zinafanana hivyo hivyo. Hapana, sisi tuna uniqueness yetu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa as a fashion industry competitors wapo, lakini sisi hatuwezi kusema direct tunamkimbiza fulani, kwa sababu sisi tunajiona baada ya miaka 5 mbele tutakuwa the top.
Na naweza nikajazia labda hapo hapo ni kwamba labda to make it short, sio kama tuna compete.
Yes.
It's more like we are leading. Kuna tofauti. Tunataka kufungua njia tuonyeshe kwamba, kwa sababu kuna mtu ana uwezo lakini hajawaza maybe naweza nikasaidia to this extent, unajua. So sisi tunachotaka kufanya, we are not here to pick fights, we are here to lead the road. Tunataka tuonyeshe jamani, kama alichosema, next year tuonekane basi na sisi in the fashion industry, tukae pale na sisi tuonekane kwamba okay, hawa watu nao wana that importance katika jamii yetu. Na kuna kitu kingine umekiongelea hapo kuhusu kuonyesha kwanza process ya nguo. It's almost kama vile umesoma proposal yetu, because ile show, that's exactly what it is. It's that kila episode wanapewa challenge. Kwa hiyo kila challenge wanaambiwa labda this time tunataka mjipresent nyie kwa hilo vazi lako ulolibuni, right? Let me see you katika hiyo nguo. Kama mimi naweza nikasema nishone nguo ambayo inani identify Stacy, who is Stacy? So hapo wanaanza kuanzia kuchora, kwa sababu design is more. Anaanza kuchora, anatoka kuchora, anaenda kutafuta kitambaa, anatafuta material, wanatoka pale wanapewa budget, right? So it is fair, sio kwamba huyu ana uwezo kuliko huyu. Budget yetu ni hii, kama ni 20,000, kila mtu ni 20,000. Tafuta kitambaa, tafuta whatever unataka uongeze, weka, shona. Inaonyeshwa, anakata kitambaa, anashona pale kwenye cherehani, unaona at the very end kila mbunifu anakuwa na model wake, anamvalisha ile nguo, anapita kama mini fashion show. Right? Hapo ndipo tunapata nani amefika, nani kakidhi, nani anabidi atoke. Kwa hiyo kuna elimination pia. Kwa hiyo nani anasikiliza, nani ana grow, kwa sababu kabla ya kufika huko pia kuanzia very soon next week tutaanza pia training. Kwa hiyo watakuwa wana training kabla ya hapo. Wanaambiwa, kwa sababu mtu mwingine anakuja anadhania just kudesign is just about kudesign, lakini it is more, it is wewe mwenyewe brand yako unaibebaje. Huwezi ukawa unasema mimi ni mwanamtindo nafanya hivi, huku unafanya mambo ya hovyo. No one is going to take you seriously. Kwa hiyo wanafanyiwa training sasa mpaka mwishoni katika hiyo competition, nani ameweza kuvibeba hivyo vitu vyote, kujifunza, and then tuta have a big fashion show ambayo inakuwa ni kama ni celebration na kuannounce mshindi.
Noma sana.
Naona tunapotaja hizo madesigners, watu wengi ambao wale wako katika hali ya chini hawezi kusogea kwa sababu anajua akifika pale atakuta tunaita shati la kitenge kama hiyo umevaa, ataambiwa bei ghali sana, atafikiria, ataona kwamba nikachukua kitenge changu 15,000 napata pisi 3, nikishona shilingi elfu ngapi kwa fundi wangu mtaani kwangu hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo nyinyi, na pamoja na kwamba mtakuwa mnafanya shows kama hizo, Mnatufikiaje sisi wa hali ya chini ambao tukisema sasa tunakuja pale dukani tunatamani nguo, je, ile gharama ya kuipata ile nguo itakuwa inakidhi watu wa hali zote?
Okay.
Ngoja mimi atajibu direct, lakini mimi nakuja huko kwanza. Kwa upande wangu mimi, as tumezungumza mwanzo, sisi tunachotaka kufanya ni kuwa empower ma designers, kwa sababu alichozungumzia sio lazima aje kwetu, anaweza kaenda kwa designers sehemu yoyote, labda karibu na mtaani kwake, karibu na eneo lake analoishi. Sisi tunachokifanya tunawa empower our designers wadogo kuwafikisha sehemu fulani, kwa sababu mimi pia nishashuhudia sana. Mimi actually ni manager na manage baadhi ya wasanii nafanya nao kazi, kwa nishaona baadhi ya madesigner wadogo wanapopata shida kupenetrate kwenye soko. Kwa hiyo tukishawa empower hawa, tukishawapa elimu ya kutosha, tukishawafundisha vizuri na tukishawalink na wale wakubwa, sasa hapo ndo tunaweza sasa tukafikia sasa kwenye hiyo engo ya alichozungumzia kwenye wao, sasa wataelewa soko linataka nini, soko linaendaje. Hapo sasa ndo tutaweza kumfikia kila mtu, kwa sababu sasa hizi anaweza akakutajia bei, kwa sababu na yeye aliponunua huko alipofanya, kwa sababu tukishawa connect kama na hizo factory, washajua kule material yanauzwaje. Labda yeye kama designer akiwa na certificate zake atapata labda kwa discount fulani. Kwa hiyo naye akija mtaani anaweza kufanya kwa bei ya kawaida, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaogopa nguo za madesigners kwa sababu ya bei. Lakini tukishawa connect vizuri kwenye industry, huenda nao sasa baadaye wakaja sasa, okay bwana, sasa hivi tuwafikie kila mtu aweze kuvaa nguo za zile za designing tofauti tofauti. Nadhani madesigner wenyewe wapo watazungumzia zaidi kwenye nguo yao. Ila mimi kwa upande wangu naona kwa hii system tulioanzisha sisi, baada ya miaka miwili mbele, kila mmoja ataweza kuafford, kila mmoja ataweza kuvaa nguo za designers.
Noma sana.
Yeah.
Aha. Kwenye bei hapo.
Kwenye bei hapo. Okay. As much as natamani sana nilijibu hilo, okay, nitajibu kidogo then nita pass kwa designers.
Nadhani kwa sababu designers wapo.
Nachoweza kusema just nataka mjibu nyie, lakini nataka tu niulize swali ama sijui nitoe an example. You're right. Kuna watu ambao wanakuwa mitaani anakwambia ni mimi nitoke hapa niende kwa nani nikanunue nguo 90,000 na kichaa. Acha nikanunue kitenge, like you said. But the truth is, unapoingia Mr. Price and you see something you really like, inakuwa ni bei gani? Most of the time ni bei ile ile mule mule, but it's just wewe hujaona value ya huyu. Yani watu wengi wanachunda hapo, tunarudi kwenye point ya designers are not taken seriously, you see. Kwa hiyo mara nyingi mtu anaona mimi yani nikusaidie wewe, nitoe elfu 90 nikupe wewe, elfu 90 sababu hapa nimetoka na mashati mangapi hapo nikienda na, lakini je, nguo iliyoshonwa imetoka na quality ile? Kwa sababu mimi ninavyofanya kitu, nafanya kitu kwa umakini. Nataka niuze brand yangu. Siwezi tu kuwa kama fundi Juma nikakushonea tu sha sha sha, shika shati hilo hapo. After 2 days limechanika, after 2 days limetatuka. Lakini mimi siwezi nikakuuzia kitu cha elfu 90 afu nikakupa material ya 2000. Doesn't make sense. But I think designers can answer that.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Shusha kidogo uonekane vizuri.
Okay.
Hapo hapo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane Trisha Rezaula.
Okay.
Jina rudia.
Kifupi sana.
Anaitwa nani Gabi?
Nitaisikiza tena baadaye. Yaani sitaka nimcheleweshe muda. Rudia tena jina lako ili ni
Kwa majina naitwa Jane Trisha Rezaula.
kazi ipo. Sawa, ni jina zuri au sio bana? Nitahakikisha kwamba naliclaim au sio bana? Mimi nataka nijue nini haswa kilikupelekea wewe mpaka ukaingia kwenye engo hiyo ambayo upo sasa hivi.
Tangia nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa niko napenda sana mambo ya ubunifu. Kwa hiyo nilikuwa nachora, nilikuwa saa nyingine tu unanikuta niko chumbani kwangu, nimejifungia nakata nguo zangu peke yangu.
Peke yako. Watu hawajakwambia ukichaa, mbona nakata nguo?
Mama yangu tulikuwa tunagombana kila siku. Ananiambia kwa nini unakata nguo na kununulia nguo wewe unazikata? Sasa mimi naona mimi ninachofanya hakina kosa lolote kwa sababu ni kitu ninachokipenda. Alafu nilikuwa naona kwamba sio kwamba nazichana naziharibu, naichana naibadilisha katika engo nayoipenda mimi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo lakini sasa kwa watu wazima waliokuwa kwa umri mkubwa hawakuelewi. Sasa nilivyokuwa naendelea nikakua, nikajaribu kupush kwa mama yangu na baba yangu kwamba hiki ndo ninachokipenda. Sawa nitasoma, sawa nitaenda, kama unataka nisome nitaenda fashion school. Sawa. Lakini mimi kama mimi nataka nifanye designing.
Noma sana, hongera sana.
Asante.
Tayari umekuwa na umeanza kufanya mambo makubwa kwenye kampuni yenu.
Asante.
Au sio bana?
Asante.
Tuambie, tushawishi sisi ambao hatujui kabisa mambo ya design.
Hatujui kabisa mambo ya fashion. Hatujui kabisa mambo ya ubunifu.
Hatujui umuhimu wa kuvaa nguo ya designer.
Ili tuweze, hatujui umuhimu wa kuvaa nguo 90,000, 70,000 au sio bana?
Laki, 300,000.
Kwa sababu sisi unajua kuna point moja umeongea dada, yani kuna ile mtu kanunue nguo kwa mtu fulani. Hilo ipo hata mtaani kwetu. Unajua Temeke nikanunue nguo Tandika mimi wakati Kariakoo inauzwa shilingi kadhaa. Yaani imeshindana saa nyingine shilingi 1000 tu. Lakini mimi nanunua hapa hapa. Au mimi naenda kununua zangu Kariakoo, niko tayari kutoa nauli niende kanunue Kariakoo. Wakati nguo ile ile ipo Tandika. Tuambie.
Asante. Umeuliza swali zuri na ningependa kusema kwamba umuhimu wa kutengeneza nguo kwa designer na kwenda kununua nguo Tandika ni kwamba kwa designer, yule designer anakutengenezea nguo ambayo inaenda kukaa na wewe kwa sio tu siku mbili, sio mwaka mmoja, ni nguo ambayo utakuja kuivaa na kuivaa. Na kama unajua kwa sasa duniani kote kuna tatizo linaitwa climate change, ambayo fast fashion, zile kampuni ambazo zinatengeneza nguo kwa wingi, kwa namba kubwa, inachafua hali ya duniani, yani inaleta uchafu sana.
Hewa.
Lakini designers tunatengeneza custom made, and kuna a lot of designers ambao wanaanza kitu kinaitwa sustainable fashion, ambayo sawa nguo inaweza ukakata vitambaa vikabaki, lakini tunajaribu sana kwamba vile vitambaa tunavyovibakisha tunavitumia katika kitu kingine. Kwa hiyo vile vitambaa haviendi kuwa waste, vinakuwa vinatumika. Tunaweza tukatengeneza maybe mto, ile cover ya mto kwa hicho hicho kitambaa chako, unaona, kuliko kwenda, ndiyo sawa, bei ni nafuu sawa, lakini ile nguo utakaa nayo muda mrefu au muda mfupi. It's not going to be a long time. Lakini nguo ninayokutengenezea mimi ni nguo ambayo utakaa nayo, quality yake on point. Mimi nachukua nguo yako kutoka moyo, yani kwenye moyo wangu kabisa, from my heart I make it. It's a passion. Sikutengenezei nguo ambayo wewe utakuja utavaa alafu baadaye mara unaona imetatuka, mara sijui kama vile uzi unatoka. Nguo yangu inakuja kuwa on point. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe utakaa utasema nimetumia hela, lakini
Madesigner mna maneno mazuri. Yaani unajaribu kunishawishi. Dada mkubwa naye hapo. Tuambie, kwanza unaitwa nani?
Jina yangu ni Sukaina Karmali,
Odo, hebu yapo.
ni founder wa Sukaina Karmali Apparel. Napenda kutengeneza nguo za runway zaidi na napenda pia ku style, like dream yangu ni like ku style like celebrity, lakini ya pia like alivyozungumzia like bei ya nguo na nini, lakini naona watu hawa appreciate ile time na effort designers wanayoweka kwenye kutengeneza nguo tofauti. Sio inapatikana kote kote. Mtu anaweza unamwonyesha design anashona, lakini sisi tunachukua advice ya mteja, kila kitu anavyotaka yeye, custom kabisa. Na pia tuna elimu yetu pia tunaiweka, muda yetu, tunachora, tunakata, pia tunaitengeneza. Inachukua muda nyingi sana na watu wengi hawa appreciate. Ndio nayofikiri mimi.
Lakini watu wanaweza wakakubaliana na nyinyi, si kwa, yani si nisemeje, niwekeje nikaeleweka, yani ile appreciate ambayo wanaitoa watu kwa sababu ya yale maneno mazuri ambayo wanayazungumza, na nguo wakija kuiona quality ambayo mmetumia, vitambaa na jinsi ambavyo mmetumia muda wenu kuidesign hiyo nguo, inawezekana mtu aka appreciate kwa sababu ya kitu kizuri ambacho mmekifanya.
Na nataka kufahamu kitu kimoja. Mara nyingi designers mnatumia muda mwingi mno kufikiria. Yaani hamnaga muda maalum usema huu wa kazi na waza kazi tu. Tofauti na mimi nikiwa nataka kujiandaa kuja kwa kazini, naweza nikatenga muda huu nataka kufanya maandalizi kwa ajili ya kesho, nikimaliza naendelea na shughuli zangu. Kwa kuwa unatumia muda mwingi sana kufikiria nibuni nini, nitengeneze kitu gani. Unapata muda wako binafsi wa kufanya mambo yako binafsi, hujaolewa sawa, hata mpenzi kumfikiria, kumhendo.
Sio, sasa kwenye ubunifu tunaona, okay, sorry.
Isogelee mic.
Kwenye ubunifu tunaona like Unapata inspiration gani kwanza, lakini sio muda nyingi sana, like unachukua muda nyingi, lakini kama umepewa inspiration unaifikiria kitu tofauti, lakini muda inachukua, lakini pia unaweza kupata muda ya mwenyewe ya ku
Na kumfikiria mpenzi, mkachati.
sio vile, sio vile.
Umeolewa? Una mchumba? Hutaki kuingia kwenye ndoa? Kwa nini?
Ataingia tu si.
Nataka kufanya business yangu, nataka kuwa independent.
Muda bado, sio?
Bado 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 sana.
Utafika. Anyway, bana, twende kwenye show ambayo mmeiandaa kwa ajili ya kuweza kupromote sasa na watu kuweza kuwafahamu kwa ukubwa. Mmejipangaje?
Tunawafikiaje nikitaka kuja kwenye show kama mtazamaji, lakini pia kama nataka kujoin kwenye show kama mtu ambaye designers, room bado ipo na nafikaje?
Okay. Okay, so kwanza kama nilivyosema hapo awali ni vitu viwili, kuna the TV part and then kuna the event. Kwa sasa tunaongelea event ambayo ni tarehe 30, itafanyika pale Hamu Restaurant, Masaki. It's next to Target. So cha kwanza ni ticket, tufahamu hapo. Tunakaribisha wanamitindo, designers, stylists, photographers in the fashion industry, anybody ambaye anajihisi mimi niko kwenye fashion industry na hii kitu inanigusa and nahitaji labda namlenga mtu fulani, nataka nikutane naye. One, itakusaidia pia na wewe mwenyewe ku grow business yako, kuja na business card zako. That's why it's social networking, uta exchange. So unaweza ukapata tickets ofisini kwetu marieprints, ama pia ukaenda Kukukuku, Mlimani City, that word is funny for me. So unaweza ukapata tickets hapo. Pia unaweza ukatupigia simu 0652 51 30 55.
0652 51 30 55.
Yes, and tunaweza tukakudirect namna ya kulipa, sio lazima uende physical, siku hizi kila kitu kidijitali. So tunaweza tukakupatia lipa namba yetu ukalipia, tutakutumia
Ambayo ni kiasi gani?
50,000.
Ticket.
Yes, it's just 50,000, hakuna VIP, hakuna, it's just 50,000 for everybody. Na first come first serve. Kwa hiyo wale watakaotangulia, the first 10 people watakaotangulia watapata one on one with some big designers ambao baadaye tutawa announce watakao kuwepo kuongea nao. So if mimi ni msikilizaji na nina lengo hilo, I would suggest you call that number ubook ticket yako. Yes.
Na tofauti na hivyo vitu ambavyo kwamba kuna hiyo one on one na stylish kubwa, lakini kitu gani kingine extra?
Okay, I would say kwanza the fact kwamba upo katika eneo ambalo wote ni fashionistas is very rare kukuta hiyo. Mara nyingi utakuta kuna hapo, kwa sababu watu wengi wanafanya events, unakuta wanaweka na music, wanaleta msanii mkubwa. Unamleta msanii mkubwa tayari ushachanganya market hapo. Kuna fashionista, kuna wale wamemfuata msanii. So cha kwanza ni hiyo filter kwamba unapata watu ambao wako kwenye hiyo market. Unaweza kushauriana na hawa watu. Umekuja una business yako unaianza, come with your business cards. We want you to grow. Kwa hiyo unakuja unaweza Exactly.
Mnazungumza lugha moja.
Mnaongea, mnaelewana kwamba okay, mimi nafanya kitu fulani, wewe unafanya kitu fulani. Pia tutakuwa tuna band, live band ambayo itakuwa in the background ina play while inaendelea. So it's just a meet and mingle, kitu kama hicho.
Noma sana, ya tofauti kubwa, inapendeza na inastua mji kwamba watu wanakwenda kufanya kitu kikubwa au vibana.
Yeah.
Ile pete yako ya pink ya suti.
Na mimi nimesikiza maongezi, yani wakati tunafanya interview hapa muda wote, nikawa nasikiliza, nikawa akili yangu inaniuliza mara moja mara mbili, ili kuweza kujitangaza zaidi. Kwa nini msilete matangazo yenu hapa tukawatangaza kwa kiwango kikubwa, dunia ikawafahamu?
I like that. Nice try. Najua kuna invoice itaningojea hapo nje nikiongea anything more than that.
Yeah.
Eh? Lakini mtu wa PR atajibu hiyo.
Actually kwa sababu mtu wa marketing na PR nipo hapa, nikaona ni vyema nije kulijibu hili jambo.
Sawa.
Kuna mtu tulikuwa tuna contact naye hapa mpaka tumeweza kufika kuwafikia hapa. Actually tunatafuta, yani tulikuwa tunatafuta media partner ambayo, sababu unajua sisi tunafanya vitu vikubwa sana ili vionekane, ili viwafikie walengwa, lazima pia tutangaze, tujitangaze kwa ukubwa zaidi.
Muwe na mapartner.
Na
Kwa so far maongezi yashaanza tayari. Tegemee lolote kuanzia hapa.
Naipanda.
Yaani nikitoka hapa nadhani nitakutana naye, atanipa utaratibu, tutafanya hicho kitu.
Gabi anakuja
Mina wakubali kwa sababu kwanza kujipromote wenyewe mnajua, au sema, na pili ni watu tu kuwasikiliza na kujua nini mnachokifanya, na
Ndio.
Unajua
mkifanya na sisi maana yake kwamba dunia ipo kwenye
imejua.
Kwenye kiganja, yeah.
kiganja chenu, au sio bana? Karibuni sana. Neno lenu la kumalizia.
Karibuni Katambunga.
Neno la kumalizia, watu wafike tarehe 30 pale Hamu Restaurant. Ambao hawapajui Hamu Restaurant, ni Masaki mkabala na Mjini FM. Ndio nadhani ndio rahisi inajulikana hivyo. Maana ni mkabala pale pale jengo lile lile, yani upande huu mlango huu wa hiyo media, mlango huu ndio hiyo venue Hamu Restaurant.
Yeah.
Kwa wafike pale na watu follow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii as Maria Print.
Okay.
Nadhani wakitufollow watapata update zote pale. Na kama ticket waje Kukukuku pale Mlimani City, Tiffany Store Sinza Kamanyola, Sinza Kamanyola pale Tiffany Store. Ticket zetu zinapatikana. Pia vile vile ofisini Makuti. Ukifika Macho pale kama ni bodaboda au ukija mdogo mdogo kama unaenda Coco Beach, mtaa wa kwanza mtaa wa pili pale Makuti Street.
Imo.
Ukifika pale ndio ofisi yetu ilipo pale Maria Print.
Noma sana.
Ukifika pale umepata kila kitu yani.
Mimi niwakaribisha tena bwana, hii ni kubwa.
Yeah.
Maria Print mmeupiga mwingi.
Ndio.
Wenyewe wanasema sio tu kuupiga mwingi, mmeweka kwenye nyavu au vibana.
Sana sana. Kwenye nyavu ya.
Watu wanasikilizia, wanasubiria dude waweze kuja kuona jinsi ambavyo kazi nzuri mnazozifanya au vibana.
Yeah. Shukrani sana.
Mimi nawatakia kila la heri bwana, na karibuni tena kwenye Katambunga.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Karibuni tena kuelekea kwenye maandalizi. Leo ni tarehe 13. Tumesema tunafanya tarehe
Yes. Tarehe 30.
30.
30.
Okay?
Nafikiri siku chache kabla ya event tutegemea kuona mmefikia wapi.
Tutawakaribisha.
Yeah, nadhani hapa nyumbani, pashakuwa nyumbani, kwa hiyo mtegemee kutuona sana.
Yeah.
Sawa.
Msikotuona basi matangazo yetu mtayaona.
Haina noma. Tuko pamoja sana. Bana, bado.